Hello, karibu EMA Enterprise Management and Automation. Mafanikio yote ya kampuni yanatokana na mfumo mzuri wa mawasiliano kati ya department na department, mfumo mzuri wa kutrack data, mfumo mzuri track data pamoja na data exchange, mfumo mzuri wa kutrack stores, material, gharama, mapato na hata faida. EMA imetengenezwa kukuwezesha kufanikisha hayo yote. Karibu katika demo ya store, purchase na material management. Tunafungua sasa tukiwa umepewa mfumo huu kama admin, kwa hiyo tunaingia ndani ya mfumo. Baada ya kuingia kwenye mfumo utakuta kuna sehemu ya permission. Ni muhimu sana kuweza kufahamu kama umeingia kama admin. Na sehemu ya permission. Sasa permission hapa ni kwamba wewe kuna kwenye, kwa sababu ni mfumo wa purchase material management, kuna kuconfirm, kuna permission ya ambao unawapa wafanyakazi wako kwa ajili ya permission ya kupurchase, ya purchase confirmation, item confirmation, maanake ni material confirmation pamoja na receive note. Lakini kuna project ambapo tunaonyesha kwamba labda wewe ni una mradi fulani, unaweza ukaingia ndani ya mfumo kuonyesha mradi wako, ukaingia labda ni mradi wa SGR, whatever utakavyoweza kufanya. Sasa jambo la muhimu tunaingia moja kwa moja ambalo ni upande wa purchases. Sasa tunaanza, kuna location. Tunaanza na jambo la kwanza ambalo ni location. Location ni store. Location ni store. Sasa kama unavyoona hapa, mimi nimesha kusaidia kujaza store. Ina maana unaweza ukaamua ukajaza store nyingi unavyotaka kulingana na wingi wa store zako. Labda unaweza ukaamua ukajaza Kibaha, ukaongeza Kibaha store, unaona, ukajaza Kibaha store, save, alafu na save. Ukishamaliza hapo unaingia moja kwa moja kwenye material. Sasa material ni pale ambapo sasa unaingia kwenye let's say tufanye assume sasa hivi tuna hapa nimekusaidia kujaza, nimejaza material filter, nikajaza electrical poles, naweza nikaongeza material mengine. Kwa mfano assume sasa hivi kitu kingine sasa hivi naamua nikijaze material labda ni cement, lakini ukiangalia hapa chini kuna kwenye item unaona kuna item category, hayo material ni kwenye kundi gani? Labda mimi ni kundi la labda tuseme ni house building, unaona. Kwa hiyo lazima u create, labda nitengeneze kundi la house building, group la house building, tuseme house building, unaona, house building, unaona. Kwa hiyo kulingana na wewe utakavyokuwa umeamua kwamba labda hii ni kundi gani la material natakiwa kukaa. Baada ya kufanya hivyo tumeingiza hiyo group. Sasa tunaweza tukaingiza labda item sasa ambayo ni material. Tunaweza kusema labda ni cement, unaona, labda ni cement, labda ni Simba cement, unaona, alafu unit price labda ni shilingi 20,000, alafu labda type labda ni tuseme ni pack, labda ni mfuko mmoja wa cement, alafu unauzwa shilingi ngapi na ni quantity ngapi, labda ni mifuko 300, unaona. Lakini sasa hiyo mifuko 300 ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya house building, labda kuna mradi wa tutakuja nitakuonyesha, labda kuna VAT, unatakiwa uonyeshe VAT pia, unaona zote hivyo unatakiwa kuvionyesha. Kwa tunaendelea ni hapo VAT. Sasa tumejaza and then tuna save hapa. Kisha save tayari tumesha add material Simba Cement ambayo inauzwa kwa pack na labda kwa pack sack tuseme kwa nani, kwa mfuko mmoja wa cement. Kitu kingine cha muhimu hapa ni equipment. Unajua kwenye construction ama viwanda unaweza ukawa una machineries labda ni excavator, trucks na nini, unaweza ukaregister hapa. Sasa hapa nimekusaidia, nimesajili. Kwa hiyo unaweza ukajaza registration na truck name, kama ni truck value na value kiasi gani, zote unazijaza hapa. Jambo lingine la muhimu tena hapa ni supplier, ni kujaza supplier. Let's say hapa supplier nimekusaidia kujaza labda ni Lonada pamoja na Sino, unaweza ukaongeza supplier mwingine unavyotaka. Sasa tunao supplier, unaweza ukajaza mwenyewe unavyotaka au supplier. Kitu cha muhimu hapa ni kwenye requisition. Tunaingia requisition. Requisition ni hapa sasa tunaingia kujaza requisition.
Requisition, let's say, unaona hii ni requisition namba 6. Requisition, ukiingia tu requisition moja kwa moja hii namba inatoka automatic. Unaona ni automatic generated. Unatakiwa ujaze labda ni supplier gani, labda supplier ni Ronaldo, alafu huyu unataka kusupply ni requisition date ni tarehe ngapi? Ni leo, ni tarehe 10. Alafu due date ni tarehe ngapi? Labda tufanye ni tarehe 13. Unaona, baada ya kufanya requisition unatakiwa pia tunataka kununua material, tuseme labda tunataka kununua material, na hayo material tunataka tu labda yaende labda kwenye Kibaha store, si ndio? Baada ya kwenda Kibaha store, tuna material hayo labda tumechagua ni labda ni electrical poles, electrical poles, unaona electrical poles na electrical poles quantity labda tufanye tunataka 100, alafu price tufanye ni 100,000, zinauzwa 100,000. Unaona electrical poles hizo ni kwa ajili ya kufanya nani maintenance equipment. Unaona hapa kwenye maintenance nitakuonyesha kwa nini tuna click tayari tuna save. Unaona tayari Ronaldo kuna milioni 10 hii requisition ya Ronaldo. Sasa awali ya yote, kwa sababu kuna agent aliyoomba ni Geoffrey Tenganamba, sawa, lakini nataka nifanye jambo lingine tena, nataka nijaze requisition nyingine, lakini atakayekuwa ameomba ni mtu mwingine, sawa. Ni mtu mwingine, naingia najaza, unaona. Ukiangalia hapa utaona requisition Ronaldo not approved, requisition ya Sino not approved. Ina maana kwamba kama haijawa approved inaonyesha kabisa kwamba haijawa approved, kwa maana kwamba lazima iwe approved ili mtu aweze iweze kuprocess kufanya malipo na mengine. Sasa tunakuja, nataka niongeze requisition nyingine namba 7, labda supplier tuchague ni Sino. Kwa hiyo kama kawaida hapa utaona labda mimi nitachagua ni filter, unaona filter, nimechagua filter unit quantity labda tuseme filter 230, price inauzwa 15,000. Unaona sasa filter, mara nyingi filter ni kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya maintenance, labda ni kwa ajili ya kufanya maintenance ya labda ya mashine fulani ama a truck. Lakini jambo ambalo nataka nikukumbushe hapa, aliyeomba tufanye ni James, yani manake atakayekuwa anajaza atakuwa ni James. Mimi ni main admin natakiwa ku approve. Sasa hii inatakiwa iende Kibiti store au tuchague inatakiwa iende Kibaigwa store. Baada ya kufanya hivyo vyote, nakuja na click hapa, unaona, kisha click tayari inafanya calculation na save. Unaona sasa, ukiona hapa, unaona ukiona hapa tayari ni good receive na confirm. Unaona, so unaona hapa hizi ni idadi ya requisition zote kwa Sino tayari hizi ni requisition ya Sino ambayo nimeijaza sasa hivi pamoja na Ronaldo na pamoja na hizo. So mimi naweza nifanye approve. Kwa hiyo mimi naweza nikaingia hapa kwa sababu aliyeomba ni mtu mwingine, let's say ameomba James Tindwa. Kwa sababu ameomba James Tindwa, mimi nikiwa kama admin ambaye ndo mkurugenzi ambaye nina confirm, unaona nina confirm nani kuhusu hiyo requisition. Nikishafanya confirmation hivi ndo inavyoonekana ya confirmation. Kwa nikisha nitafanya update hapa. Kwa nina confirm. Baada ya kuconfirm naona ni confirm. Baada ya kuconfirm sasa naingia kulipa hiyo requisition, pay requisition, kwa sababu tumesha confirm. Unaona nilivyo confirm imebaki good receive. Kwa hiyo unaona kwamba sasa na pay requisition, si ndio? Nikisha pay requisition utaona kwamba naenda kulipa sasa, ninawalipa hawa nani sasa kwa sababu si labda nataka nilipe advance, nilipe milioni 2, milioni 2, milioni 2, milioni 2 kama advance, sitaki kulipa hela yote.
Unaona, na pay date ni hiyo hapo. Payment method unachagua, unaweza ukaandika hiyo. Sasa inabidi ni attach invoice ya huyo supplier, ambayo invoice ambayo tume receive ya supplier. Kwa hiyo inaenda ina select invoice hapa, ndo invoice ya supplier. Moja kwa moja tuna select invoice ya supplier. Tufanye this is the invoice. Okay, pamoja na receipt other attachment, tunatakiwa ku attach attachment nyingine. Tushafanya attachment tayari tumemaliza. Alafu naweza nikamruhusu akapata SMS yule supplier ambaye tunamlipa, akapata email, whatever, namna yote naweza kufanya. Naona nika select account ambayo nataka ilipe, naona. Alafu baada ya hapo nika add payment. Sasa hapo nime add payment, kwa tayari nimefanya malipo. Naona kama unaona hapa nimelipa paid amount milioni 2, kiasi cha pesa kilichobaki ni 1,400,000. So this is the amount ambayo nimefanya malipo kupitia kwenye requisition. So this is the stages. Lakini pia ukiona hapa sasa, nikija hapa juu utaona kwamba Sino tayari nimeshafanya malipo approved, nimelipa ni partial paid, lakini Leonardo bado haijawa approved. Kwa hiyo naweza nikaingia sasa kama main admin nikaenda kufanya approve. Naona nikaenda kufanya approve, naona nikifanya approve, kwa hiyo nikaangalia, nikaona, baadaye nikaenda kufungua nani yake, nikafanya nikaangalia kila kitu, naona kwa sababu imekuwa naweza nikafanya changes kwamba imekuwa requested na Neema. Baada ya hapo nika update, nika approve, naona. Kwa nikishafanya approve the same way naweza nikaenda nikafanya malipo, naona nikafanya malipo, na hapa pia naweza nikalipa, badala ya kulipa milioni 10 nikalipa milioni 4, nikalipa milioni 4, kwa nikalipa milioni 4, lakini lazima nifanye attachment ya documentation, labda ni invoice kama nilivyofanya mwanzo, ili kunani kulinda malipo nitakayoweza kulipa tuweze kuona. Naona sawa, nimeshafanya tayari malipo na add payment tayari nimekamilisha. Sasa baada ya hapo sasa nimekamilisha requisition, utaona ripoti, utaona requisition inavyoonekana kwamba tayari ni approved na partially paid. Sasa hizi zote hazijawa approved, not hizi mbili hazijawa approved na hazijalipwa, na unaweza kukuta huku zingine zimekuwa approved lakini hazijalipwa. So hizi ni inakuonyesha moja kwa moja, na naweza nikaona hadi ripoti mbalimbali. So tuishie hapo, alafu tutaendelea episode nyingine pale tulipoishia.